Finally niseme sisi hatuna shida na mtu yeyote. Mimi nimeongea juzi ya kwamba iko mall iko Eastleigh ambaye ndio inatumika kuleta mchele kuangamiza wakulima Mwea. Nimeona wajumbe wamekutana kusema ati mimi nimeingilia hiyo mall. Mimi sikutaja jina yake, sikuwa naijua, wenyewe ndio wanataja. Sikujua mwenyewe, wenyewe ndio wanataja. Sikujua ametoka jamii gani, wenyewe ndio wanataja. The guilty are afraid. Sisi hatuna shida na jamii ya Wasomali. Mtu mmoja akiiba, the community of Somali is innocent. You leaders from the Somali community, don't profile your community. Mnaingiza community kwa shida ya mtu mmoja kwa nini? I have tremendous respect for the Somali community. These are honorable people, very serious and honest businessmen. Lakini wanasiasa wanataka shida ya mfanyabiashara moja kwa sababu wanachukua pesa kwake waingize kwa issue ya community. I don't think even the Americans have any problem with the community of the Somali people. But if you are one or two people wako na shida, don't drag the community into a personal problem ya mfanyabiashara.
Msifadhaike jamii ya Wasomali Kenya hii. Wakati ndugu yangu Riggy G aliongea juu ya watu ambao wamechukua pesa wenyewe, and let me tell you, international relations right now, what every country should be thinking of is national interest. That is national interest is prime. Even though we within the East African community, we must take into account the Kenyan best national interest. Americans are following their best national interest. Pesa zao ziliibiwa kutoka Marekani zikaletwa Kenya. They are following those people. Wakifuata sio Riggy G, si Kalonzo, si JB. We want to assure Somalis and every other Kenyan who are not criminals, that we are together. We are working for the unity, real unity of Kenya. Sio hii ya kubabaisha hivi, kupigwa karata na kufanya hivi. And I'm quite sure the majority of Kenyan Somalis appreciate the good work that our brother Riggy G is doing, exposing it. Because unajua mengine anaongea, mimi nashtuka. Anaongea kwa sababu he knows where is coming from. Na kama ukiona basi mtu ameumwa na mamba.
Jipanga. Lakini vile vile lazima mjue ya kwamba sisi kushinda lazima tuwe na IEBC, lazima tuwe na referee aliye sawa. Juzi tumekuwa na by elections na tumepata ya kwamba the new team ya IEBC walikuwa na mtihani kidogo, uchaguzi mdogo pale Malava, uchaguzi mdogo kule Mbeere, and they failed miserably. Walikuwa na nafasi nzuri kuonyesha Wakenya ya kwamba they can be independent, but they fell short, they mishandled the by-elections. Lakini vita vimekuwa kule Venezuela, vimelipua sasa, ukweli umejulikana. Kule kwetu tulitaka kujua kama kuna mchawi kwa kijiji, kukiwa na moto pahali, moto ingie pahali, unapata ya kwamba watu wakikimbia na wakifunga virago vyao, unapata kuna mchawi, kumbe kuna nyoka kwa hiyo boma. Vile Trump ameingia kule Venezuela kushika yule rais wa huko, sasa ukweli umelipuka ya kwamba ile mtandao tunaotumia, teknolojia tunayotumia hapa Kenya is Venezuelan. Hiyo teknolojia ina kasoro. Baada ya huyu rais wa Venezuela kuchukuliwa, now we have evidence ya kwamba the Smartmatic technology ni teknolojia ambayo inakuwa manipulated. It's a tool of electoral fraud. Na hii ni clear evidence imepatikana sasa. Leo ni ingekuwa 81st birthday ya Raila Odinga. Na ukweli tunasema sasa on Raila's 81st birthday ni kwamba baba, you are right and you have been vindicated. Alikuwa na wasiwasi na vifaranga vya kompyuta, manipulation of the Smartmatics electoral system. Now we have the evidence. And we are demanding, because we know we are sending William Ruto home. We are demanding ya kwamba Smartmatics must go. Smartmatics must. Mwaka jana kwa njia ya kisiri yule CEO wa IEBC anaitwa Marjan Marjan amefanya extension ya contract ya Smartmatics.
Ili the same company iliyoiba uchaguzi sasa, iliyomanipulate, itumike tena mwaka ujao. Sisi leo tunasema hatutakubali, and we are demanding ya kwamba hiyo Smartmatic contract that was illegally extended lazima iwe terminated na Smartmatic warudi kwao Venezuela. We are also demanding Marjan aliyevunja, aliyekeuka sheria kupeana extension illegally to Smartmatic. He abused his office, lazima Marjan pia afanye nini? Aende. This is how we are going to be sure wakati tunashinda Kasongo na kura zenu kutoka Kipipiri hapo, ya kwamba IEBC haitatumika kwa njia ya teknolojia mbovu ya Smartmatic watuibie kura. Sijui kama mnatunga mkono jamani.
Ile barua Ndegwa Njiru waliandika mwezi wa 9 ni lazima IEBC ijibu, kwa sababu local partner wa hii Smartmatic tumegundua alikuwa ule mtu anaitwa sijui Abdullahi. That was just a front. One of those commissioners ndiye alikuwa local partner, na ndio sababu imeongezewa muda. Na kama tunasema urongo, tuambiwe. Mheshimiwa Eugene, weekend ya tarehe 5 na tarehe 6 ilikuwa Saturday and Sunday mwezi wa 7 mwaka huu umepita. Jose Camargo na Hussein Marijan walikuwa wanafanya nini State House the whole weekend? I'm challenging them. Watuambie hao Marijan na Jose Camargo ambaye ndiye mkubwa wa hiyo Smartmatic. Na mnakumbuka aliposhikwa na ule DCI alikuweko Kinoti, walipelekwa kwa mtu anaitwa Abdullahi na walikuwa na vifaa vya IEBC, IEBC documents. So it is very clear kile kitu inafanya William Ruto ashinde akitukana sisi, akisema huyu Riggy G, huyu Kalonzo, sisi tote hatuna akili, ni kwa sababu anafikiria vile yule commissioner ambaye ndiye local partner wa Smartmatic, na sasa huyo commissioner ni advisor wake. Tuongee ukweli, ule amemfanya advisor yake pale, anafikiri sasa yeye tayari ameshinda. Amesema atafanya kazi, ati kila mtu atakuja atoe aoneshe ile kazi amefanya. William Ruto, wewe ndio uko kwa serikali.
Mambo ya Kasongo, unajua alinishika nilipouliza, kwani tulichagua wazimu? Ilikuwa swali, sikusema ni wazimu, lakini nilijiuliza ile mambo nasikia, kwani tulichagua wazimu? Unajua mimi nilimuuliza one on one, Your Excellency, tumetoka uchaguzi, tumeahidi, tumeahidi, na kabla tutimize uko juu ya gari tena. Sasa watu wanatuliza, leo anataka kudanganya nini? Akaniambia, je, unakumbuka Omo with Powerful? Nikamwambia ndio, what about it? Unarudia na unarudia unarudia, hata wa leo si Omo iko. Yani what he is doing ni kurudia kurudia what he said. He doesn't intend to do it. He doesn't intend to do it.
President William Ruto ako na tabia ya kuchochea watu kutoka makabila tofauti. Juzi alipatia Duale pesa, naambia wabunge wa Somali wafanye press conference, wapiganishe watu, kwa sababu Rigathi Gachagua amesema kuna pesa ambayo Trump, sio Rigathi alisema, Trump ndiye alisema kuna pesa imetoka Minnesota ya kushughulikia watu wanaishi na ulemavu, lakini imechukuliwa kufanya kampeni ya Kenya na kujenga manyumba pale Eastleigh. Na sisi tunawaambia hivi, President William Ruto, it is either you are the one who facilitated and who made sure that the proceeds of corruption landed in Kenya, and it is you in person. Because if you cannot condemn the act of corruption, it means you are the facilitator of corruption.
Kama yeye haezi kukemea ati anapatia wabunge pesa wakuje watusi Rigathi Gachagua, na tukuambia turudi nyuma. President Trump ndiye amesema kuna watu wachache wa Somali walichukua pesa ya Wamarekani. Si amesema? Come out and say where that money came in and how it came into Kenya. Otherwise, you in person has abetted corruption. Na nikienda kumalizia, hatukuogopi, wacha kutusi Rigathi kando kando. Hata sisi tunajua wewe William Ruto ni mwizi. Na sio mwizi wa kuku, sio mwizi wa simu, mwizi wa pesa ya Jamhuri ya Kenya. Wewe ni mwizi.
Methu, nimesikia unajaribu kuambia watu ati kuna safari inaendwa Singapore. Wewe tumekuwa na wewe hapa wakati tumekuwa tukiuziwa hasara bottom up, uliiona? Na hii Singapore yenye mnaongelelea, you still believe ati kuna Singapore inaendwa? And again, hii narrative ya Singapore sio yetu. Sisi Wakikuyu tuliuziwa hii ya hasara, tukanunua ati biashara zetu zitafanya. Alafu wakati amefika hapo akajua amedanganya Wakikuyu, sasa ametafuta kabila ingine, sasa aanze kuambia nini maneno ya Singapore. Kwa hivyo hiyo sio yenu. Your Excellency, the deputy, the second, the former vice president. Nimeona jamaa ameamua ni wewe sasa atakuwa anatusi. Usiwahi mjibu, usiwahi mjibu. Ni vile hii uhusiano yako na Rigathi Gachagua na hawa viongozi wengine, hiyo ndio inamuuma kichwa. Na hiyo kichwa inamuuma, he just want to distract you. Usahau tunafaa kumpeleka nyumbani. Kwa hivyo tafadhali, hata akisema hujajenga barabara, kwani uko na tax yako? Si ni sisi tunalipa tax? Hiyo anajenga hatumii pesa yake. Ni ile sisi tunalipa tax ama namna gani? Agoje tukupatie kazi, tulipe tax, utujengee hiyo damu inaambiwa hapa. Zile barabara ziko huko, ama yeye mwenyewe atuambie ni gani alitengeneza wakati hakuwa kwa serikali.
Hii story ya Singapore ni wizi inapangwa, na wizi inapangwa namna hii. Wajue nani atakuwa contractor wa barabara hizo wanajenga, wapore. Wajue nani anatengeneza hizo dams ili wapore. Wajue nani atatengeneza stima kutoka wapi kwenda wapi, wapore. Kwa hivyo story ya Singapore Kenya hii ni wizi ya kuibia Wakenya, kwa sababu wanajua ile limit ya kuomba pesa kutoka nje imefika mwisho. Hii infrastructure fund unasikia, it's a backdoor borrowing procedure by Kasongo. And Kenyans must know this. This is the worst and the biggest scam which will haunt this country forever. We must stand firm and say no to the Singapore story.
Milioni 14 hesabu yao sasa. Tafadhali jiandikishe kama Mkenya, chukua kitambulisho kisha uchukue kura. Maanake upinzani ungependa sana vijana wa Kenya wasimame viti. Upinzani pia ungependa sana vijana wa Kenya watusaidie. IEBC itafanya kazi na vijana wale wamemaliza university, wale wataomba kazi pale, kutoka number 1 mpaka number 6 clerks watakuwa ni vijana, na hao ndio watachungia kura isiibiwe. Pia vijana wakiandikisha kura, tutakuwa wengi, kura ipigwe nyingi, Bwana Ruto aibe, bado ibaki na upinzani uendeshe nchi yetu. Ya mwisho niseme ya kwamba Bwana Ruto ameua vijana, ameua hajaua? Yeye ni kama Saulo, hakuna tofauti ya Ruto na Saulo. Si Saulo aliua makuhani, akarudi akaua makuhani na watoto wao walipoambiwa ukweli. Ruto ameua vijana, wamama wamelia machozi, na naomba Mungu machozi ya wamama ambao wameliliwa Kenya iwe nyingi, imbebe Ruto, impeleke kule Indian Ocean apate ghadhabu yake.
William Ruto, wewe kila siku naamka unasema huyu Kalonzo hana akili. Na mimi nikakumbuka wakati Mwai Kibaki alikuwa anatengeneza serikali yake, alimfanya huyu Kalonzo Musyoka awe vice president. Wewe na akili yako mingi ulifanywa waziri wa agriculture.
Hata hukufanya full term, ulifanya half term, ukaiba pesa ya mahindi, ukafutwa kazi. Ya pili, hii safari ya Singapore unatupeleka, watu hawana chakula, watu hawana madawa kwa sababu SHA haifanyi kazi. Vijana wetu hawana ajira, watoto wetu hatujui watarudi shule namna gani. Sasa hii story ya Singapore sisi tunaona ni ile maongo yako, ulidanganya mimi na Methu wakati ulikuja pale mazishi ya mama wa Dedan Kimathi, ukatuambia hii barabara yetu ya kutoka Ihithe kwenda Ndunyu Njeru utaimaliza hii mwaka. Mimi na Methu bado tunagoja. Nakumbuka Methu alikuambia yeye ataongea na wanyama na wewe utafute pesa. Methu aliongea na wanyama hana shida, bado tunagoja wewe ukuje na matingatinga utujengee Ihithe Ndunyu Njeru Road.
Sijui wangapi walisikia mambo alisema pale Jamhuri Day. Alisema nyinyi muende Christmas, mkirudi after Christmas mtapata barabara ya Mombasa Road imetengenezwa yote na imeisha. Alisema, akasema itakuwa recarpeted, itafanyiwa beautification. Akasema mkishaenda matrakta zinaingia. Mpaka siku ya leo hiyo Mombasa Road hakuna trakta hata moja. Anaongea ukweli, anaongea urongo? Alisema anataka kufanya expressway pale Thika Road mwaka huu. Lakini ile kitu nyinyi hamjajua, wala watu walipiga kelele sana wakati aliposema anauza makampuni including Safaricom. Ni sisi watu wa Mount Kenya. Tulipiga kelele sana tukasema hatutaki yauzwe. Akajua siku ya Jamhuri atakuja atudanganye ya kwamba ile pesa anataka kuuza Safaricom ni ya kutengeneza barabara ya Thika Road, ndio tunyamaze. Lakini tukishanyamaza auze Safaricom, hakuna barabara ambayo itatengenezwa Thika Road. Na mimi tuko hapa na nyinyi, alisema 2026 atatengeneza barabara ya ghorofa Thika Road. Tuko na nyinyi hapa, mtaona hakuna kitu atafanya. Ni muongo. Riggy G wakati alikuwa deputy president alipigana na pombe haramu na madawa ya kulevya kwa miezi 6, ikawa ameidhibiti kabisa. Huyu Kasongo amesema yeye ni mwerevu sana, anajua. Ako na NIS, ako na askari, ako na machifu. Lakini mpaka siku ya leo anasema ataenda kugojea magari ambayo imebeba pombe kwa barabara ndio ikamatwe ikuwe confiscated. Hawezi kutumia hiyo yote ambayo ako nayo kuingia katika zile viwanda ambavyo pombe inatengenezewa. Na mimi ndio nauliza, kama wewe ni mwerevu, yani unataka kuniambia na NIS na hiyo werevu yako yote hauwezi kujua hii pombe inaundiwa katika kiwanda gani, uingie kule uharibu na uwashike, uwakamate, uwafunge vile unasema kimaisha? Huyu Kasongo ametuzoea na anatudanganya.